Naam, kwa mara nyingine tena karibu mtazamaji kwenye wasaa wetu wa Gumzo. Mimi ni Mohamed Ghassani. Bado tumo kwenye silsila za kuangalia ama kuzungumzia maridhiano ya Wazanzibari, na leo tunamwalika hapa Profesa Issa Haji Ziddy wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kuzungumzia kuhusu swala hili la maridhiano ya Wazanzibari, na tunaangalia mahususi kabisa mtazamo wa Uislamu kwenye suala la sulhu na maridhiano. Na sababu ya kufanya hivyo ni kwa kuwa jamii ya Wazanzibari kwa wingi wake ni watu ambao wanajitambua kwamba wao ni waumini wa dini ya Kiislamu, na ilitarajiwa kwa hivyo, kwa sababu ya kutambua kwao kwamba wanaamini dini moja, wanafuata kitabu kimoja, wanafuata mafundisho mamoja ya dini, na ndio maana dini ni mfumo wa maisha. Kwa hivyo basi, katika kufanya mambo yao likiwemo hili la suluhu na maridhiano, pia wangefuata utaratibu au wangefuata mfumo au angalau imani yao ya Kiislamu. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo tufanya leo hii, tuchukue kipengele cha dini, muktadha wa kidini katika maridhiano. Na karibu sana Profesa Ziddy. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kukaribishwa katika kipindi hichi, na inshallah Allah ajalie kiende vizuri na tuweze kutoa yale ambayo inshallah unahitaji pamoja na watu wengine pia wasikilizaji ambao wanahitaji vile vile.
Naam, Profesa Ziddy, labda jambo la mwanzo kabisa ambalo ningependa uwaeleze watazamaji wetu hapa wa Gumzo ni usuli ama tarikh ya sulhu na maridhiano panapohusika dini ya Kiislamu na hasa kwa upande wa visiwa vyetu vya Zanzibar.
Kuhusu suala hili la mambo ya sulhu, ni kwamba ni jambo muhimu sana ambalo katika Uislamu ndiyo msingi hasa Uislamu wenyewe kwamba umekuja kwa ajili ya kusuluhisha watu mbalimbali. Na maana yake hasa kwa kifupi ni kwamba sulhu ni jambo ambalo linapelekea watu kuafikiana na kuridhiana na kushirikiana pamoja, yani kwa umoja wao ambao umepatikana na wanakwenda katika hali ya maridhiano kabisa, hakuna uhasama. Nakusudia kwamba suluhu inaondosha uhasama. Kwa hivyo Uislamu umezungumza sana habari ya suluhu, na kuna aya kwenye Qur'ani zinafika zaidi ya 180 ambazo zinazungumzia suluhu. Aya hizo ni moja kwa moja neno suluhu au pamoja na visawe vyake ambavyo pia vinazungumzia habari ya suluhu vile vile. Kwa hivyo hakuna haja ya kutaja pengine aya moja moja, lakini kuna aya nyingi sana ambazo na hadithi nyingi sana ambazo mifano mbalimbali ambayo imetolewa na Uislamu kuhusu habari ya umuhimu wa kusuluhisha. Na kwa hivyo suluhu ina malipo makubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Muislamu. Mtu yote ambaye atafanya sulhu atakuwa anafanya amali ambayo ni kubwa sana, ambayo itasaidia kabisa katika mwenendo na maisha ya jamii ya Waislamu pamoja na wengine ambao wapo katika Uislamu. Na sulhu hii ipo katika aina tatu. Sulhu ya mwanzo inaweza kuwa baina ya Waislamu na Waislamu wenyewe, inaweza kuwa baina ya Waislamu na wengine ambao si Waislamu, lakini pia inaweza kuwa pengine baina ya makundi au watu baadhi ya Waislamu na wengine ambao ni Waislamu wenzao vile vile, inaweza kuwa imo katika makundi kama hayo. Na kwa kifupi ni kwamba suluhu ina faida nyingi sana, pengine tutaziona baadaye, lakini mna faida kubwa sana, na inapokosekana suluhu unakosekana ule ubinadamu, kwa sababu binadamu wameumbwa na akili ili waweze mambo yao waweze kusuluhishana moja kwa moja. Na upande mwingine tumeamrishwa kwamba tushikamane zaidi, watasimu bihablillahi jamia, tushikamane katika njia ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ina maana mshikamano huu ni lazima kuwe na watu ambao watakuwa wanasuluhisha, kwa sababu jamii ya binadamu lazima itakuwa na mizozo. Binadamu si malaika.
Binadamu watakuwa na mizozo na baadhi sutafahamu mbalimbali, kwa sababu ni watu ambao wameumbwa wana mahitaji mbalimbali na wana hisia mbalimbali na wana uoni mbalimbali. Kwa hivyo ndio maana ikawa aya nyingi zimekuja kwa ajili ya kusuluhisha mizozo, kwa sababu watagombana ikiwa ndani ya familia, ikiwa katika kabila, ikiwa katika kijiji, ikiwa katika taifa pia vile vile. Kwa hivyo imekuwa ni moja katika ibada kubwa mtu ambaye atafanikiwa kusuluhisha mizozo. Kwa hivyo Zanzibar ambayo ndani yake mna Waislamu wengi zaidi, ni nchi ambayo kwa kifupi imezoea mizozo mingi, lakini pia vile vile imezoea kuwa na suluhu, na kwa hivyo imekuwa nchi ambayo inaendelea kwenda mbele. Kwa hivyo suluhu wakati wote ni muhimu, na lazima kuna watu ambao wanasuluhisha mizozo ya aina mbalimbali.
Naam, Dr. Ziddy, nashukuru kwa kutupa usuli wa suluhu na maridhiano katika Uislamu kwa kutegemea zaidi namna ambavyo kitabu ambacho tunapaswa kukifuata cha Qur'ani kinaelezea. Lakini ningeomba sasa mahususi kabisa utupe usuli wa suluhu na maridhiano ndani ya jamii ya Zanzibar, labda tuseme kuanzia tangu enzi za Zanzibar ilipojitambua kama ni Zanzibar, kama ni taifa moja. Maana kabla hapo bila shaka ilikuwa ni pande tofauti, mwenye upande wa kaskazini, wa kusini, Tumbatu, Mtambwe kwa upande wa Pemba, Tumbe na kwa Mkamandume na maeneo mengine. Lakini tangu Zanzibar ilipojitambua kwamba ni Zanzibar, vipi usuli wake au tarikhi yake ya suluhu na maridhiano inaweza kuzungumziwa?
Kwa kweli Zanzibar, tufahamu kwamba hapo mwanzo kabla ya kuja Said Said kwa mfano katika mwaka 1832 na kufanya Zanzibar na makao makuu yake, ilikuwa ina majimbo mbalimbali, ilikuwa ina utawala wa majimbo. Kwa hivyo alipokuja yeye akaunganisha hayo majimbo pamoja, mfano ya Unguja na Pemba pamoja na maeneo mengine ambayo ikawa Zanzibar kwa ukubwa wake. Kwa hivyo kipindi chake yeye tunasema ndo Zanzibar mpya labda itakuwa imeanza hapo. Ukiacha mbali ile ya zamani ambayo kulikuwa na mji mkuu labda Kizimkazi, mji mkuu pengine Unguja Ukuu au Tumbatu na mambo kama hayo. Kwa hivyo alipokuja yeye akaunganisha ikawa Zanzibar tuseme ni mpya. Kwa hivyo kipindi chake yeye kuanzia 1832 mpaka 1856 alipofariki, Zanzibar ilikuwa imeshuhudia mambo ya amani ni mengi sana ambayo alikuwa akiyafanya, mambo ya kutuliza jamii. Hakujali sana yeye Said Said masuala ya mgawiko. Hata kama Zanzibar ilikuwa na Waislamu wengi, lakini bado alikuwa ana hukumu kwa mujibu wa watu walivyo. Kwa mfano Zanzibar kuna watu kutoka Afrika, kuna watu kutoka Asia, kutoka maeneo mbalimbali, lakini yeye alivyokuja alichokifanya ni kwamba hata wale Waislamu ambao wanaruhusiwa kula ng'ombe aliwakataza wasichinje ng'ombe katika maeneo ya Wahindu, kwa sababu Wahindu wao ng'ombe ni mtakatifu kwao. Lakini pia hata vile walipokuja wazungu wamishonari hawa wa mwanzo kabisa akina Mr. Krapf na wengine, Said Said aliamua kuwasaidia ili nchi iwe na suluhu na utulivu. Kwa hivyo alimpa barua Bwana Krapf ambaye alikuwa anatangaza dini ya Kikristo katika maeneo ambayo yalikuwa katika Zanzibar, maeneo ya Kenya, akamwambia gavana wake pale kwamba anakuja huyu mtumishi wa Mungu ambaye si Muislamu, anakuja kutangaza neno la Mungu, kwa hivyo umpe msaada wote ili aweze kufikisha lengo lake. Kwa hivyo hakujali habari ya kwamba Waislamu peke yake labda awape favor au ajali zaidi kuliko wengine. Yeye alikuwa anajali zaidi mambo ya mashirikiano, mambo ya ustahimilivu, mambo ya suluhu baina ya watu. Lakini pia bahati mbaya sana alipofariki yeye mwaka 56, hasa hapo ikaanza Zanzibar kuwa katika mizozo mikubwa na suluhu ikaondoka sasa. Kwa sababu mwanawe ambaye alikuwa Zanzibar hapa Majid alikuwa anahisi kwamba yeye atawala sema Zanzibar peke yake Afrika huku, wakati kabla ya hapo Zanzibar na Oman ilikuwa nchi moja, kwa hivyo chini ya utawala wa Said Said, na kule Oman ikawa kuna Thuwain naye ikabidi atawale kule, kwa hivyo ikagawika hapo. Lakini watu wengi Waislamu na wasio Waislamu hawakuacha bure bure, isipokuwa waliendelea kutafuta njia za suluhu Wakawakutanisha, lakini suluhu ile ilikuwa haikufanikiwa kwa kifupi. Kwa hivyo baada ya mzozo huo Zanzibar ikawa mbali na Omani ikawa iko mbali, lakini watu walijitahidi. Maisha ambayo yamekuja baadaye katika siku za baada ya 1900 tuseme ni kwamba baada ya 1800 ilipoanza 1900 na kwenda mbele, kumetokezea baadhi ya mambo mengi ambayo Waislamu walichangia sana katika kuyasuluhisha. Kwa mfano, mengine ya ndani ya kidini, mengine ya ndani ya siasa. Kwa mfano ya kidini ambayo ilikuwa ni ndani kabisa, kulikuwa na makadhi wawili, kulikuwa na kadhi mmoja wa Ibadhi na kulikuwa na kadhi mmoja wa Kisuni, lakini walikuwa wanafanya kazi pamoja, wanafanya pamoja, ile hali madhehebu yao ni tofauti. Isipokuwa kwa kutaka sulhu ya Zanzibar kuepushia vita na visiingie Zanzibar ndani, kilichofanyika ni kwamba wao walikuwa ni wajumbe katika bodi ya wakfu ambayo ilikuwa Zanzibar, lakini wazungu walipokuwa katika vita vya kwanza vya dunia, Waingereza wakataka kutumia fedha za wakfu kupeleka katika vita vya kwanza dunia. Sasa wangeingia katika kikao, pengine kungekuwa na mvutano na misuguano ambayo haikuwa na maana. Wakahisi kwamba wao wasiingie katika mkutano, na kwa bahati ilikuwa na kamati, bodi ilikuwa wajumbe watano. Kwa hivyo wawili ndio Waislamu, watatu ndio Wakristo, walikuwa ni wazungu. Kwa hivyo mashehe hawakuingia ndani kwa hekima zao ambazo wameona kwamba upatanishi ni bora zaidi. Kwa hivyo kikao kilipoanza, kina wale ambao wanaunga mkono watupu kwenda katika vita, pesa zinaenda katika vita. Kwa hivyo kora mmetimia, kwa hivyo wakapisha maamuzi wakaenda, lakini wao mashehe si wahusika. Ya pili ambao wasema wameshiriki sana hapa ni wakati wa kugombania madaraka baina ya ambao walikuwa katika uongozi katika familia ile. Kulikuwa na mara nyingine sultani mmoja anataka aje mwingine akae mwingine, kwa hivyo ikawa kuna mashaka kidogo. Kwa hivyo kulikuwa na watu ambao walikuwa wanasuluhisha ili watu waweze kukaa pamoja, hasa viongozi wa dini. Jingine ambalo nalikumbuka ni kwamba kulikuwa na mwaka ambao Bin Sumeit mdogo alikuwa ni kadhi na mufti wa Zanzibar ambaye ni Sunni huyo. Sasa kulikuwa na mashehe wengine walikuwa yale mambo ya kizamani kama walikuwa wanataka kuepuka epuka kidogo, wanafuata mambo mapya kidogo. Kulikuwa kuna shekhe mmoja kutoka sehemu za kusini Makunduchi, anaitwa Shekhe Mahamud Kombo. Yeye alikuwa mtu wa tarika, mtu wa dhikri mkubwa tu. Na huku mjini kina Sheikh Abdalla Saleh Farsi wao walikuwa ni watu ambao wa mjini na wana fikra mpya kwamba dhikri ile ambayo wanafanya mashehe wa shamba ya kukohoa kohoa sio dhikri ile. Sheikh Mahmud bin Kombo akasikia, akaingia njiani na wafuasi wake wakaja zao mjini kuja kumwona Sheikh Abdalla Saleh Farsi ili kumkomesha kwa nini anapinga dhikri. Lakini mashehe walipofika pale ukutani mjini, ikawa wakaleta lengo lao, ikawa Mufti bin Sumait hakuwepo, yuko kwake Malindi. Kwa hivyo Sheikh Mahmud bin Kombo akaambiwa atulie kidogo, akaenda akaitwa Sheikh Mufti Malindi, akaja pale ukutani. Sheikh Mufti akawaita akaweka pamoja baina ya Sheikh Abdalla Saleh Farsi na Sheikh Mahmud bin Kombo. Baada ya kuweka pamoja akasuluhisha, akaambia, wewe Sheikh Mahmud bin Kombo, umetoka Makunduchi kwa miguu kuja mjini kwa ajili ya jambo hili, kwa nini mfanye hivyo? Akaambia Sheikh Abdalla Saleh Farsi, kwa nini wewe Sheikh Abdallah unajua kwamba watu dhikri ni katika ibada zao, kwa nini unazipinga hadharani ibada hizi? Hujui kama kutakuwa na ugomvi? Kwa maana hiyo ugomvi ikawa wakasuluhishwa, ukaondoka, wakapata sadaka pamoja, halafu wakaondoka.
Naam, asante Profesa Ziddy. Sasa tunapokuja katika hii hali ambayo labda tunaweza kusema kwa masikitiko kwamba ndio ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo siku nenda siku rudi, ya uhasama ndani ya jamii ya Wazanzibari, chimbuko lake hasa ilianza wapi?
Zanzibar hasa iliingia katika ugomvi mkubwa ilipoanza zama za siasa, hasa miaka ya 57 kuja mbele, kwa sababu kama tulivyosema pale mwanzo ni kwamba Zanzibar ilikuwa ni nchi ambayo ya mchanganyiko. Katika sensa ya mwaka 1910 kulikuwa na watu wa dunia nzima hapa, kuna Wamarekani, kuna Waingereza, kuna Waarabu, kuna Wayahudi, kuna Waafrika wa nchi za jirani mbalimbali, kuna Wahindi, kuna Waindonesia, Wachina pia wapo. Sasa mtu akianza kuweka chama kwa mujibu wa kundi fulani, ina maana uhasama utakuwa ni mkubwa, na hivyo ndivyo Zanzibar ilivyoanza siasa, ikawa kuna mjengeko wa vyama katika Nasabu za kijamii mbalimbali. Na wakati wa kupatikana uhuru ambao ilikuwa tarehe 10 Disemba 63, Bwana Farahani kama sikosei, alichora stamp moja ambayo ilikuwa inaonyesha Zanzibar ya uhuru iwe vipi. Msikiti Shia na Kisuni vile vile. In fact Ibadhi na Suni huwezi kutofautisha sana misikiti yao. Lakini pia kulikuwa na makanisa mbalimbali, makanisa ya Anglican, makanisa ya Katoliki, lakini pia kulikuwa kuna na nyumba nyingine za ibada za kawaida, kulikuwa kuna Wahindu. Suluhu hii ambayo Muislamu ameichora akaiakisi katika stamp kubwa, posta kubwa ambayo imeandikwa Al-Hurriya, maana ni uhuru, ilikuwa inalenga kwamba watu waendelee kuishi katika hali kama hii na dini zao zisiwagombanishe, lakini pia siasa zisiwagombanishe. Sasa baada ya hapo ndio baada ya mwezi mmoja kaja mapinduzi, na kwa kweli hali ya Waislamu ikawa ni tete, kwa sababu kuna watu ambao inasemekana kwamba kwa wingi waliuliwa, wengine walijeruhiwa na hali kama hiyo ambayo sote tunaikumbuka, tunaisoma. Na kwa hivyo suluhu inakuja pale panapo matatizo, lazima pawe na maridhiano ili watu waweze kwenda katika njia nzuri, na hayo kwa Zanzibar yaliwahi kufanywa siku za siasa, lakini tu ni kwamba bado ilikuwa watu labda wana makovu hayajesha, walihitaji siasa, walihitaji suluhu zaidi na maridhiano zaidi.
Katika zama za leo ambazo tunaishi, Profesa Issa Ziddy, unaweza kuzieleza ni hatari gani ambazo jamii ya Kizanzibari ambayo kama tulivyozungumza tangu awali kwamba kwa wingi wake ni watu ambao tunajitambua kwamba ni waumini wa dini ya Kiislamu, ni zipi hatari za kuacha njia ya kutafuta maridhiano na kujenga sulhu baina yetu kwa yetu sisi na kizazi ambacho kinakuja baada yetu, ikiwa hivi ndio ambavyo umezungumzia historia na tarehe yetu ilikotokea ni huko?
Hatari za kukosekana maridhiano na suluhu ni nyingi sana. Kwa mfano ya mwanzo tumeona pale katika tuzungumza mwanzo, kukosekana kwa suluhu baina ya ndugu wawili Thueni na Majid kumepelekea dola kutawanyika. Tangu siku za mwanzo ambapo ilikuwa dola kubwa imeanza maeneo ya Somalia kwa kaskazini mpaka maeneo ya Msumbiji, ikaja kwa siku mbili tatu kwa kutopatikana msuluhishi mzuri, basi zikatawanyika zikawa nchi mbalimbali, wakati wenyewe walikuwa ni ndugu, walikuwa viongozi. Lakini pia upande wa kugombania madaraka pia baina ya viongozi ambao wamekuja baadaye, baada ya kufa Said Barghash kwa mfano, kulikuwa pia na mwanawe Khalid na mwingine ambaye Waingereza walikuwa wanamtaka awe ndio kiongozi. Kwa hivyo pia ikakosekana amani kwa sababu ilibidi kwa kutokezea uvunjifu wa amani mkubwa sana, ambapo jengo la utawala Beit pale lilipigwa mabomu na Mwingereza ili wamweke mtu ambaye anakuwa anamtaka. Lakini wale ndugu wawili, familia moja, tuseme wale mtu na mwanawe, wangekuwa na umoja na sulhu, basi jengo lile lisingevunjwa na watu wangeweza kwenda vizuri zaidi katika maisha yao ya kawaida. Lakini pia kukosekana siku za siasa ambazo kuanzia miaka 50 hapa Zanzibar, siasa ambazo hazikujengewa misingi imara na zikapelekea kuwa na mizozo ambayo mizozo ilikuwa mikubwa zaidi na mifarakano mikubwa zaidi, pia imepelekea kwamba kutokea mauaji baadaye ambayo yana ishara na yana msingi wa mizozo ambayo imeshinda kusuluhishana. Mwaka 61 katika chaguzi watu wameuliwa. Mwaka 63 pia kulikuwa na mashaka kama hayo. Mwaka 64 pia kulipotokezea mapinduzi pia. Kwa hivyo watu walishindwa kufata aya nyingi na hadithi nyingi na mafunzo ya Kiislamu kwamba suluhu ni bora zaidi kuliko kufanya mambo ambayo yanaondosha suluhu. Kwa hivyo matokeo mabaya bila shaka watu ambao wanasoma historia ya Zanzibar wanajua, watu waliuliwa, watu wengine wamepoteza viungo, watu wengine wamepoteza afya zao, wamepoteza mashamba yao, nyumba zao kwa sababu ya suluhu haikuwepo. Kwa hivyo kwa Muislamu, kwa sababu ni Muislamu, anatakiwa maisha yake yote Aishi katika hali ya kiibada, kwa maana kwamba kila anachokifanya akumbuke kwamba hichi ni ibada. Ikiwa ibada sio kuswali na kufunga tu, sio nguzo za Kiislamu tu, lakini upo kazini kwako, upo nyumbani kwako, uko na familia yako, uko katika biashara zako, upo hata katika siasa pia, wanatakiwa wafuate misingi ambayo dini ya Kiislamu inataka, misingi ya wataawanu ala albirri wattaqwa, mshirikiane katika uchamungu na vile vile katika umoja, manake ambao unakuwa una watasimu bihablillahi jamii, mshikamane katika kamba ya Mungu kwa umoja wenu. Kwa hivyo hasara zinapatikana, nimeanza hasara za mbali za siku za Barghash na wengine, lakini hasara nyingine ambayo Zanzibar hii ni ya zamani zaidi, Zanzibar imeonesha, Wazanzibari ambao wengi Waislamu wameonesha na mpaka leo inawahukumu kutokukubaliana huko, ni kwamba hawana umoja katika mambo yao ya kuongozana. Kwa maana hiyo mimi naitafsiri historia ya Zanzibar kwamba tangu Zanzibar iumbwe kama kwamba haijawahi kutawaliwa na mtu ambaye ni Mzanzibari mwenyewe. Sasa pengine sijui kama watu wengine watafahamu, lakini iko hivyo. Kwa maana Said Said alivyo, kabla Said Said kuja palikuwa pana Wareno ambapo maamuzi yalikuwa hayatoki Zanzibar, yanatoka nchi nyingine. Kuja Said Said kile kipindi kifupi kile 32 mpaka 56, alikuwa ndo yupo, lakini naye watu wanaweza kusema kwamba huyu bwana pia pengine labda hakuwa Mzanzibari, pengine kwa sababu ndo amekuja na akakaa hapa. Lakini wanawe wako ambao wamezaliwa hapa na wamekuwa ni watu wa hapa, lakini pia ilikuwa mivutano mingi, kwa hivyo utawala pia ukawa hauko thabiti. Kwenye mwaka 1890 akaja Mwingereza, ikawa pia Wazanzibari wamegawika. Kwa hivyo Mwingereza akaweza kuwatawanya hata ule ukoo wa kifalme ambao ulikuwa una maslahi makubwa. Kwa mfano labda pengine baadhi ya familia, baadhi ya wanafamilia wakipata maposho, akayaondosha maposho yale yakawa hayapo tena, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe hawajakubaliana vizuri. Kwa hivyo akawa anatawala yeye na mambo yote ya Zanzibar yakawa yanafata maamuzi ya Lancaster, ya London kwa malkia. Lakini vile vile sasa 63 kupatikana uhuru kwa mwezi mmoja, 64 yakaja mapinduzi. Sasa hapa mimi nazungumzia historia, hapa sitopaangalia sana, lakini wenyewe mtu anaweza kuona, je, hasa hivi maamuzi ya Zanzibar yanatoka Zanzibar au eneo nyingine? Nadhani wenyewe tunaona, kwa hivyo mtu mwenyewe anaweza akaamua. Lakini ni kwamba kama hamna umoja ni rahisi mtu wa nje kupenya, kama hamna suluhu ni rahisi mtu mwingine adui au ambaye hapendi maslahi yenu akapenya na akaanza kukutawanyeni na ikawa hamko moja. Hiyo ni hasara kubwa ambayo naiona. Hasara nyingine ni kwamba watu kama hawana umoja, hawana suluhu, watakosa maendeleo katika kwa sababu itakuwa daima fikira zao zinawatuma katika vipi atamshinda mwenzake katika mzozo wao, sio vipi tuwe pamoja ili tuweze kusuluhisha mambo yetu. Kwa hivyo utakuwa hakuna maendeleo si kila aina, maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pia maendeleo ya jamii, na kama yapo itakuwa ni maendeleo ya wachache tu, lakini pia kutakuwa hakuna miundombinu, itakuwa si mikubwa. Uchumi utakuwa watu hawashughulikii, taaluma itakuwa watu hawaijali sana, wanajali zaidi kwamba, au hata mtu kama ana taaluma kubwa lakini anaweza akaishusha kwa sababu ya maslahi ya kikundi fulani ambacho anakwenda kusaidia mzozo badala ya kusaidia kutatua.
Naam, shukrani Profesa Dr. Issa Ziddy. Najua kwamba nimekupata katika wakati ambapo upo katika shughuli za kufundisha hapo chuoni Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, na kwa hivyo umenitengea tu muda mdogo kuweza kuzungumza naye, lakini naomba kabla hatujaachana unigaie neno la mwisho kabisa, kama kwa kutumia mifano yote ambayo umezungumzia hapa, una wakati wa kutoa nasaha kwa ndugu zetu Wazanzibari, hasa katika kipindi hiki ambacho awamu mpya inachoitwa Maridhiano ndio kinaanza kujengwa tena baada ya kubomoka hapo katikati, ungewaambia kitu gani?
Kwa hivi karibuni kabisa tumeona kwamba tofauti kubwa ambayo ilikuwepo wakati ambapo vyama vikubwa vya siasa Zanzibar vilivyoamua kufanya alau umoja fulani, serikali ya umoja wa kitaifa katika baada ya nadhani 2010 kama sikosei, walifanya hivyo. Nchi imetulia, uhasama ulikuwa umekwisha, haupo. Ndugu kwa ndugu walikuwa wanagombana wakapatana, watu ambao walikuwa tofauti wakaungana. Nilifurahi sana kipindi kile kulikuwa na Baada ya kukubalika ile kura ya maoni na ukaja uchaguzi, kuja uchaguzi, chama ambacho kilikuwa kinatawala cha CCM kikapata ushindi kipindi kile. Kwa hivyo watu kwa pamoja walikuwa wanasherehekea, wamevaa uniform mbalimbali wenyewe kila chama chake, lakini wako pamoja wanasherehekea, hakujatokeza chochote katika mambo ambayo labda ya kuathiri, kwa sababu ya kuathiri maisha yao na usalama wao na amani yao, kwa sababu suluhu ilikuwa ipo, maridhiano yalikuwa yapo. Lakini pia tumeshuhudia baada ya hapo kwamba suluhu ilivyotetereka kidogo baina ya Wazanzibari na wengi wao ni Waislamu kama tunavyozungumza, kwamba uhasama ukarudi tena na ukawa kwa daraja kubwa zaidi, ambayo kwa kweli ilipelekea watu wengine kukimbia, watu wengine kuwa katika hali ambayo ni mbaya, watu wengine waliuliwa katika baadhi ya miaka ya nyuma kwa kusana na suluhu, pengine kwa risasi hasa pengine. Kwa maana hiyo ni kwamba ipo haja, mimi nahisi kwamba watu wakae na kuzingatia zaidi kwamba vipi wanaweza kuishi pamoja licha ya tofauti ambazo wanazo, kwa sababu tofauti binadamu hazishi, ndio tulizoumbiwa hasa, na bila tofauti basi ingekuwa hakuna maisha mazuri. Tofauti zinafanya maisha yawe mazuri zaidi. Kuwa na rai tofauti, kuwa na fikra tofauti, kuwa na mtazamo mbalimbali inasaidia kwamba maisha yaweze kuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo nahisi kwamba Wazanzibari tumekuwa katika mitihani kipindi kirefu kikubwa sana, na muda mchache ambao tuliweza kufanikiwa tukaishi kwa raha, kwa maana kwamba hata kama maskini lakini kwa maridhiano, maisha ambayo kila mmoja anahisi kwamba ana nafasi na kila mmoja ana jukumu la kufanya kwa maendeleo ya nchi yake.
Naam. Profesa Issa Haji Ziddy, ni kushukuru sana kabisa kwa kututengea muda wako, japo ni mchache, lakini una maana kubwa sana kwetu kutupa maarifa yako kuhusu dhana ya maridhiano ya Wazanzibari kwa muktadha wa kidini. Dini ambayo tunaizungumzia hapa bila shaka ni dini ya Kiislamu ambayo ndio ambayo inafuatwa na wengi miongoni mwa wakazi na raia wa Zanzibar. Basi nikushukuru sana kwa ajili ya yote haya na nikuombee kheri kabisa katika kazi zako za ufundishaji na kazi zako za utafiti, na bila shaka mara nyingine usituchoke, tukipata wakati tuzungumze tena. Asalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Asante sana, nashukuru sana kwamba tumekwenda vizuri katika kipindi chetu, na inshallah nakutakia kheri pamoja na wasikilizaji wetu pia, pamoja na Wazanzibari wote katika amani na wawe na sulhu na wawe na maridhiano ya kudumu inshallah. Asalamu alaykum.
Naam, na shukrani nyingi bila shaka ni kwako wewe mtazamaji wangu wa Gumzo ambaye umekuwa ukinifuatilia hapa katika silsila hizi za maridhiano wa Zanzibari. Kama nimekuambia kwamba tutakuwa na silsila kadhaa, na leo hii ilikuwa ni silsila yetu ya nambari 3 ambapo tumezungumza hapa na Profesa Issa Haji Ziddy juu ya muktadha wa maridhiano au juu ya maridhiano wa Zanzibari katika muktadha wa kidini. Na nikuombe kwamba uendelee kutufuatilia na pia kutuwekea maswali na michango yako kuhusu jambo hili la maridhiano ya Zanzibari. Bila shaka tungependa sana kwamba sehemu hii ya maoni na maswali yako iongoze kipindi kijacho katika silsila ambazo zinafuatia baada ya hapa. Shukran, jina langu ni Mohamed Ghassani na kwa heri hadi mara nyingine.